Licha ya kupoteza fainali yake ya juzi Mei 26 dhidi ya Real Madrid, mabingwa kutoka nchini Hispania, fainali iliyojaa huzuni na simanzi kwa mashabiki wa Liverpool baada ya kumpoteza mshambuliaji machachari kutoka nchini Misri, hapa namzungumzia Mohamed Salah, kwa kupata majeraha au injuries ya bega baada ya kuchezewa faulu mbaya mbaya kabisa na beki kutoka Real Madrid, hapa nazungumzia Sergio Ramos. Liverpool ndo klabu pekee kutoka nchini Uingereza kwa malikia kubeba taji hili mara nyingi ikibeba mara 5, lakini Real Madrid, the Blancos, kutoka nchini Hispania ndo klabu pekee ambayo imetoa taji hili mara nyingi ikibeba mara 13 huku ikichukua mara 3 mfululizo kuanzia mwaka 2016, 2017 na 2018. Huku klabu kutoka nchini Italy AC Milan ndo wanafuatia kubeba taji hili la Uefa mara nyingi ikitoa taji hili mara 7, lakini klabu ya Bayern Munich au Bayern Munich kutoka nchini Jerumani ndo klabu inayofuatia kwa kubeba taji hili mara nyingi zaidi ikiwa imebeba mara 5, na FC Barcelona kutoka Catalunya nchini Hispania ndo klabu inayofuatia kubeba taji hili mara nyingi ikibeba mara 5, huku Liverpool kutoka nchini Uingereza wakitoa taji hili mara 5. Lakini mnyama Cristiano Ronaldo CR7 kutoka klabu ya Real Madrid na taifa la Ureno ndo mchezaji pekee alioshiriki michuano hii ya UEFA Champions League kutoa taji hili mara nyingi akitoa mara 5 kuanzia mwaka 2008 akiwa na Manchester United, mwaka 2014 akiwa na Real Madrid, mwaka 2016 akiwa na Real Madrid, mwaka 2017 akiwa na Real Madrid na mwaka 2018 akiwa na klabu ya Real Madrid au kipenda waite the Blancos. Cristiano Ronaldo vile vile ndo mchezaji pekee aliofunga magoli mengi katika michuano hii mikubwa kabisa barani Ulaya ya UEFA akifunga jumla ya goli 120 akiwa ndo mfungaji wa muda wote. Vile vile akiwa ndo mchezaji alioshinda michezo mingi ya UEFA akivitumikia vilabu kadha wa kadha ikiwemo Manchester United na Real Madrid akishinda michezo 97 huku akitoa taji la Ballon d'Or mara 5 akiwa sawa na mchezaji kutoka FC Barcelona, hapa namzungumzia Lionel Messi. Huyo ndio Cristiano Ronaldo akiwa amevunja rekodi nyingi za wachezaji mbalimbali duniani, vile vile rekodi nyingi za klabu bingwa barani Ulaya UEFA, huku akibakisha goli moja tu kumfikia mkongwe. Hapa namzungumzia Francisco Gento akiwa amefunga goli 6 katika fainali za UEFA, huku Cristiano Ronaldo akifunga goli 5 katika fainali zote za UEFA. Hayo ndo machache yanayomhusu Cristiano Ronaldo na klabu yake ya Real Madrid, vile vile na baadhi ya rekodi za michuano mikubwa kabisa barani Ulaya inayojulikana kama Uefa Champions League. Vile vile vilabu vya nchini Uhispania ndio vilabu vinaongoza kwa kuwa na rekodi nzuri ya michuano mikubwa barani Ulaya ikiwemo UEFA, UEFA Europa League pamoja na UEFA Super Cup. Hapa nazungumzia vilabu vitatu, hapa nazungumzia FC Barcelona, Real Madrid pamoja na Atletico Madrid. Cha kushangaza zaidi, michuano mikubwa ya UEFA Champions League imeenda katika jiji la Madrid ikibebwa na Real Madrid, huku UEFA Europa League ikibebwa pia na Atletico Madrid. Vyote vilabu hivi vikitoka katika jiji moja la Madrid na vikitoka katika nchi moja ya Uhispania. Bana, hivi ndio vilabu vya Uhispania vikiendelea kufanya vizuri katika michuano mikubwa barani Ulaya. Katika ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani almaarufu NBA, tumeweza kushuhudia timu moja kutoka zone ya Eastern Conference, hapa nazungumzia Cleveland Cavaliers, kufuzu katika fainali ya NBA baada ya kuwatandika bila huruma wenzao kutoka zone ya Eastern. Hapa nazungumzia Boston Celtic kwa jumla ya vikapu 87 kwa vikapu 79, huku LeBron James, King James akibuka mbabe wa game hii baada ya kupiga vikapu 35 akifanya rebounds 15 na kutoa assist 9 kuisaidia klabu hii kushinda katika series 4, huku Boston Celtic wakishinda game 3 katika series 7. Hivyo Cleveland Cavaliers wameweza kuwa mabingwa katika zoni ya Eastern wakimsubiri bingwa mwingine kutoka zoni ya Western Zone ambao tunawasubiria wakali Golden State Warriors watakapoumana na wakali wengine. Hapa nazungumzia Houston Rockets, kila timu katika zoni ya Western wakiwa na ushindi wa game 3 mkononi.
Golden State Warriors wakishinda game tatu, vile vile Houston Rockets wakishinda game tatu. Hivyo game ya kesho alfajiri ambayo itawakutanisha wakali hao kutoka zone ya Western. So atakayeshinda alfajiri ya leo ndo atakuwa mbabe katika zoni ya Western, atakaenda kukutana na Cleveland Cavaliers katika zoni ya Eastern, hivyo kucheza fainali katika game 7 ya NBA na kuweza kumpata bingwa wa ligi hii kubwa kabisa ya mpira wa kikapu nchini Marekani. Katika ligi hii ya mpira wa kikapu nchini Marekani, Golden State Warriors ndo ambao wanashikilia record ya kuchukua kombe hili likiwa mikononi mwao, wakiingia fainali mara tatu mfululizo, huku fainali zote wakikutana na mkali kutoka Eastern Conference. Hapa nazungumzia Cleveland Cavaliers, na katika fainali zote tatu Golden State Warriors wamefanikiwa kutoa fainali mbili, 2015 na 2017, huku 2016 taji hilo au kombe la NBA likienda kwa wakali Cleveland Cavaliers. Hivyo Cleveland Cavaliers wameingia katika fainali ya nne mfululizo, huku wakimsubiria mbabe mwingine kutoka Western ili waweze kukutana katika fainali hii. Je, Golden State Warriors watafanikiwa kuingia katika fainali ya NBA mara nne mfululizo kama wenzao kutoka Eastern ambao ni Cleveland Cavaliers?